Vipi mpenzi wangu? Mbona umenitoa kazini kwa jazba, kulikoni?
Mary, ina maana kumbe bado upo kwenye mahusiano na ex wako?
Hapana, sina mahusiano nao kwa sasa. Kwani kuna nini?
Ex wako kanifuata. Ananiomba niachane na wewe. Mbaya zaidi, ananitishia mimi maisha yangu.
Unamaanisha Fadhili?
Ah, kumbe bado upo naye na ndio maana una kumbukumbu. Sikia nikwambie, mimi sihitaji matatizo kabisa Mary.
Hapana.
Yaani mimi kitu ninachokuomba, achana na mimi. Sawa?
Hapana, unakosea.
Ah, si
Mimi Fadhili sipo naye kimahusiano. Kwa nini haunielewi?
nikwambie kitu. Nachagua moja tu. Maana bado nayapenda maisha yangu. Mary, mimi na wewe basi.
Hapana Shaka, usinifanyie hivyo. Mimi nakupenda. Na kuhusu wewe mwanaume, swali ya mkanda wangu wote nimeshakupa. Shaka, nielewe, sina mahusiano naye kabisa. Nakupenda wewe tu Shaka.
Hata mimi nakupenda na bado nakuhitaji sana. Lakini sasa hii inakuwaje mimi yule jamaa kunifuata na kuniambia maneno kama haya? Ha?
Hata mimi sijui kwa nini ananifuatilia. Ila dawa yake ipo jikoni inachemka. Shaka, mimi nakuhakikishia kabisa, hata kuja tena kukufuata. Shaka, mimi bado nakupenda mpenzi wangu. Naomba tu unielewe. Na pia nisamehe mimi na yeye.
Sawa, nimekuelewa. Lakini mimi naogopa.
Hapana Shaka, usiogope. Mimi niko na wewe. Na hakuna hata hawezi kukufanya lolote. Ni maneno tu kujifurahisha. Ah, bana Shaka, mimi nikuache nielekee kazini. Si unajua tena umenitoa kazini. Nilikuwa na wateja. Tutaonana jioni.
Basi sawa.
Uwe na siku njema.
Usisahau kunipigia simu.
Poa. Umesahau nini kwangu? Naongea na wewe.
Mary, unaniuliza nilichosahau kwako? Mary, swali zuri, nimesahau nini kwako? Kwani mimi na wewe si ni wapenzi?
Wapenzi? Mimi na wewe tumeshaachana.
Mary, yaani kila siku mimi na wewe tumeshaachana. Oh, Mary.
Wewe nifanyie unafikiri mazuri?
Mary, sikiliza. Mary, mimi na wewe hatujaachana. Na kama ulikuwepo na ndoto za kwamba mimi na wewe tumeachana, bado futa. Na Yesu anielewa. Mimi ni namba 9, yani kodi.
Kwa swala mimi kuachana na wewe halipo. Na kama unadhani umeniacha, basi ni umejiacha, hujaniacha. Naomba unielewe kwa hilo. Nakupenda Mary. Na hakuna mshamba wote atakayeingia kwako nikamnyamazia. Oa.
Hello baby. Samahani sana kwa kukusumbua usiku huu. Yaani mwenzako nimeshinda kulala. Sina hata chembe ya usingizi yani. Ya, si unajua vile nakupenda sana. Eh? Ndio, natamani ningekuwa na wewe muda huu. Alafu baby, kesho kuna zawadi yako. Lakini kuna neno nataka nikwambie. Vipi, unaniruhusu? 1, 2, 3. Nakupenda sana. Asante. Okay.
Habari yako Mary?
Salama Magembe, tupo.
Asante, umeamkeje? Eti.
Tupo Magembe.
Asante. Nipite ndani au tuongelee nje?
Ah, pita ndani Magembe.
Eti.
Ndio.
Basi sawa, haina noma.
Karibu sana rafiki yangu.
Asante sana rafiki yangu aisee.
Naona nazidi kunawili.
Amna, si unajua maisha kawaida tu. Unanawili kunizidi wewe.
Hapana, nakwambia hapa nuka shida hatari.
Hamna bwana. Naona ofisi inapendeza. Hongera aisee.
Asante.
Unajua mwanzo unaanza hii kazi, nilikuwa nawaza wewe ataiweza hii ofisi? Ataimudu kweli? Kumbe bwana ulikuwa serious.
Ni hivyo hivyo ukitia nia rafiki yangu unafanikiwa.
Ni kweli, ni kweli. Hongera. Vipi mdogo wako? Mbona simuoni?
Oh, mdogo wangu yupo kwa mjomba kuhusu ile swala lake la kwenda chuo.
Kwa hiyo mjomba ndo alimuhitaji awe kule kwa ajili ya maandalizi ya kwenda chuo?
Ndio.
Sawa. Maana nina siku simuoni. Nimemisi bwana mdogo wako. Unajua alikuwa mcheshi sana eh.
Ah, na utamisi sana. Kuja amalize.
Ni kweli. Sasa rafiki yangu, kuna jambo limenileta hapa.
Ndio. Karibu.
Sawa. Mimi nahitaji mfanyakazi. Kwa sababu kuna wakati pale ofisini kwangu kazi zinakuwa nyingi sana. Mimi mwenyewe nashindwa kuzifanya. Kwa hiyo nahitaji msaidizi pale ofisini.
Kuhusu rafiki yangu nitaangalia. Ila nikifanikiwa kupata tutawasiliana kwenye simu.
Basi sawa, hilo limeisha. Bado asubuhi. Kama bado asubuhi, wewe endelea na kazi na mimi nikimbie ofisini kwangu kule.
Haya bana, tupo rafiki yangu hapa.
Asante, ngoja mimi nikuache basi.
Haya.